Msichana ambaye ameoa ni mbaya. Na kijana pia usikuwe ukisikiza mama yako akisema ati mke ambaye umeoa ni mbaya. Mke ni wewe ndiye utakayemtengeneza wakati mtakapoishi, kwa sababu Mungu alisema msichana na kijana wataacha wazazi wao, wataungana pamoja waishi kama mume na mke, na watakuwa kitu kimoja. Ukisoma in the book of Genesis chapter 2 verse 24 inasema kijana ataacha wazazi, msichana ataacha wazazi, ataolewa na kuwe aishi na mume wake kama kitu kimoja. Wamama mko msikuwe mkiongelesha vijana wenu vibaya, ama wasichana ambao wameoleka katika nyumba zenu, kwa boma zenu. Tuishi na amani na upendo, tukijua hawa ni wazazi wetu. Na kijana, kaa na akili unapoishi na mamako na wakati unapoishi na mke wako. Penda mke wako jinsi ulipompata, ukamwona ni mzuri, ni mrembo, ukaamua utaishi na yeye. Usifuate mambo ya mama mkwe. Mama mkwe, mwache kuongea mambo mengi kwa vijana, punguze midomo, sababu hizo midomo zitafanya vijana wenu hawatakaa na wake. Kama wewe mama mkwe wako kama angekuongelesha vibaya, hata ungekuwa unaishi na mume wako mpaka sasa. Nataka heshima idumu pande zote.